Ndio kisima ambacho kinakwenda mpaka chini. Ni tofauti na hivi visima vya kijembe ambavyo vinachimbwa mtaani kwetu, ambavyo wakati mwingine watoto wetu wametumbukia au hata watu wazima wametumbukia. Lakini hiki ni shimo dogo. Sasa kwa kutumia njia hii unaweza ukaenda mita mpaka 40 kwa siku moja, ambapo ile ya kuchimba kwa kutumia jembe inaweza ikawa wiki au hata akashindwa kumaliza akakimbia kutokana na hali iliyopo. Labda wa demonstrate kidogo tuone, lakini manake ile njia ya mashine imegeuzwa kuona kama kwa mkono utaweza. Kila bomba inavyozidi kuzama, bomba nyingine inaongezwa. Lakini mtajiuliza kwamba je, zile tope ambazo zinachimbwa zinatokea wapi? Kuna mtu ana pump hapa. Tope zinaanza kutoka pale kama mnavyoona, ile ni tope. Nafikiri mmeona. Sasa ni wakati ambao wao wenyewe wanaofanya hiyo kazi wataweza kueleza kwamba wakishafikia mwisho wanafanyaje kwa haraka haraka. Karibu.
Hapa tukichimba, tukifikia mwisho wa kisima chetu, tunasafisha haya maji mazito kwa ajili ya kupata maji kidogo mepesi, ila sio sana. Baada ya hapo, tuna bomba zetu zile pale za plastiki. Bomba ya chini tumeikatakata humu kwa ajili ya kuingia maji. Kwa ile sehemu ya chini yenye maji tunaweka hii bomba kwa ajili ya kuingiza maji, ila huku juu tuna bomba zinafuata zingine hazijakatwa zenyewe. Baada ya hapo shimo letu lina kipenyo cha inchi 2.5. Kwa hiyo hii bomba ni inchi 2. Kuna nafasi kidogo inabakia pembeni. Kwa hiyo tunatumia mchanga mnene. Mchanga mnene kwa ajili ya kuhakikisha maji yanapotoka ardhini yanapita kwa hiyo mchanga, yanachujwa, yanapita kwenye hii bomba tunda, yanaingia ndani kwa ajili ya mtu kuweza kufunga. Tunafunga pampu kwa ajili ya matumizi.
Kwa hiyo kwa hatua ndio hivyo mpaka kisima kinakuwa kimekamilika. Ukimaliza uchimbaji wa kisima unaweza ukafunga pampu yoyote, aidha ya umeme, ya sola au pampu ya mkono. Lakini tunashauri sana pampu ya mkono au ya sola kusudi kuendana na mazingira. Saa hizo za umeme wakati mwingine unaweza kukata umeme bila mawasiliano ukakosa huduma. Pampu ya sola ina pampu hata kwa mwangaza mdogo tu, lakini pampu ya mkono unaweza ukapampu muda wote unapata nafasi. Kama kuna swali au ushauri, kwenda kina kirefu. Labda tunaenda hatua nyingine. Hufanyi shughuli za maji peke yake, ni pamoja na usafi wa mazingira. Yaani unatoa maji kwa njia mbalimbali, lakini huyu mtu unamfundisha pia kwenda kutumia hayo maji. Sasa katika kutumia kuna mambo mengi, kuna kupikia, kuna kuoga, kuna usafi wa nguo na hivi, lakini kuna kulima bustani na mambo mengine. Sasa katika hii tumekuja na aina mbalimbali za vyoo ambavyo ni affordable. Tuna choo lakini tuna bafu. Hizi zinatusaidia katika mambo ya sanitation. Unaposema water sanitation and hygiene, unataka kuzungumzia kwamba maji, afya na usafi wa mazingira. Kwa hiyo lazima kuwe na package inayojikamilisha. Hapa tunayo aina ya choo. Choo hii ni choo affordable, yani ambayo hata mtu wa kawaida anaweza kuwa nayo, lakini ina kiwango cha usafi. Imefika wakati mtu anapigwa faini ya kutokuwa na choo, faini ya shilingi 50,000. Analipa hiyo pesa, lakini na choo lazima aende akajenge. Lakini kumbe kwa njia hii rahisi kabisa, kwa jamii hizo za vijijini wanaweza kawa na choo yao. Choo hii ni ya shimo, inatumia bati hizi tatu, Lakini hii ni slabu ya simenti pamoja na hii ya chini ya simenti, ambapo hata mfuko mmoja wa simenti haujaisha mahali hapo. Lakini hiyo choo pamoja na kwamba ni ya shimo, haina harufu kabisa ukiingia humo ndani. Kuna siri katika kutengeneza hivyo vitu ili isiwe na harufu. Kwa nini haina harufu wakati vyoo vingi tunaona vina harufu? Ni kwamba kuna bomba lile la kutolea hewa ambao watu wengi sana wameweza kumudu kuweka kwenye nyumba zao, lakini ambacho hawajafaulu ni location. Ile bomba lina mahali pake ambapo unatakiwa uliweke. Bomba la hewa chafu katika choo lazima ulielekeze upande ambako jua linatokea. Linapopigwa na jua la asubuhi mpaka mchana, hewa ndani ya ile bomba inapata moto. Ikipata moto moja kwa moja inaivuta hewa ndani kwenda nje. Humo ndani hutapata harufu hata kidogo. Lakini kingine katika kuongezea, hilo bomba lazima ulipake rangi nyeusi. Nadhani mnafahamu tabia za rangi. Rangi nyeusi inavuta sana joto. Hewa ikianza kupata joto mle ndani inaanza kutoka, lakini ikivuta hewa nyingine ndani. Utaweza mtu mmoja kama akitaka kupata kuwa shahidi zaidi akaingia humu ndani, tutaifunua hii choo namna hii, karibu unaweza ukaingia hapa alafu ukatoa ushuhuda kwamba kulikuwa na harufu. Hii choo tunaitumia jamani, tumezuia choo ile kule, tutumia hapa ili kuwa mashuhuda. Lakini ukipanda pale juu ndio utagundua kwamba aha, kumbe siri iko huko. Kwa hiyo location ya ile pale kwamba alikuwa hana choo, sidhani. Asante, twende mbele sasa. Hapa ni bafu la kuogea ambalo mtu anaweza kajenga na lenyewe linajengwa kwa mtindo huo huo. Katika wale ambao wamejifunza, mmoja wapo anaweza kaelezea.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Saidi, mtaalamu wa mambo ya vyoo. Hiki choo, hili bafu ukiliangalia lina system kama ile ya choo kile. Kuna sink na nini, slabu ya juu na slabu ya chini na mfumo wa bati. Mfumo wake ni ule kama ule wa kula kwenye. Sema utofauti wake kidogo, hiki kina system ya maji ya moto na maji ya baridi kwa ajili ya kuogea. Sasa hebu tuzunguke nyuma ili tuweze kuelezea hii system vizuri inavyofanya kazi. Maana hii system yetu ni kwa ajili ya kupoza maji yetu yawe katika hali ya joto, yaweze kutumika vizuri katika kuogea, ambayo maji yake ya baridi tuna pump kupitia kisima kile. Kisima chetu hicho tutaenda nacho, tutachukua maelezo hapo jinsi tunavyonani. Tuna pump hapa, inapanda hapa juu, yanaingia kwenye hicho kitenki chetu. Na hicho kitenki chetu tunakitengeneza hata kwa robo mfuko nadhani hauishi, kwa gharama nafuu kabisa. Yakishatoka hapo tunafungulia hapa na kuja kwenye system hii hapa, hii ya maji ya baridi. Yakishaingia hapa yanakuja yanatoka kwa kule, kizunguka kule nyuma kuna system ya maji ya moto inatoa. Ikishatoa kule inaleta hapa. Inaleta hapa. Hii tukifungulia hapa, shika haya maji, mtu mmoja aje kujaribu, utakuta haya moto. Na ukifungulia hii hapa utakuta ya baridi.
Moto. Imechemshwa kule.
Imechemshwa kule juu. Umeona hii ya moto eh?
Ni centigrade 70. 70.
Umeona hii ya moto eh.
70. 70.
Sasa hii hapa mwingine anaweza akauliza, sasa hii iko peke yake na hii peke yake, tunapataje maji ya kuoga? Sasa tukiingia ndani ndio tunaweza tukapata ule mchanganyiko. Nilisema tuzunguke huko tuje kuelewa vizuri. Ukiangalia hii koki hii ya maji ya moto ambayo ukifungulia peke yake unapata yale maji kaya pale ya moto ambayo unaweza kuungua. Kwa ukitaka ili ubalance upate ya moto unayotaka wewe ya wastani wako, unafungulia hizi, unafungulia hii moja inatoa ya moto, inatoa hapa, utakuta inatoa ya moto sana hapa. Kwa hiyo ukifungulia na hii unakuwa umebalance tayari, umeshachanganya maji.
Hapa ndio pazuri leo. Hapa ndio pazuri kweli.
Sasa
Nani hiyo nani?
solar heater.
Hiyo ndio solar heater ambayo inapata
Hita.
Tutatengeneza hapa hapa.
na ino.
Hizo kwa ufupi jamani.
Hapa tunaendaje kabisa na bei yake? Maana nimegundua katika vitu vya
Ili kuhakikisha kwamba tabia ya mabadiliko ya tabia ya nchi tutakabiliana nayo kwa namna gani. Moja kati ya sababu za watu kukata miti pia kutaka kuchemsha maji. Ziko sababu nyingi za kukata miti, lakini mojawapo ni kuchemsha maji kwa ajili ya kuoga. Sasa unavyoenda kule kijijini ambaye mtu usikate miti, je, huyo mtu afanyeje? Yani atachemsha vipi? Lazima kuwe na alternative way. Kwa hiyo hii itatusaidia sana mtu asikate mti kwa ajili ya kuchemsha. Atachemsha kwa njia hii. Lakini si hilo tu, mtu anapokuwa amechemsha kwa njia ya wepesi namna hii, ina maana anapata nafasi ya kufanya kazi nyingine. Yaani muda ambao alitakiwa aanze kupuliza moto na hivi, sasa atafanya kazi nyingine, ndipo maendeleo yatafanya nini? Yatapatikana kwa uharaka. Sio kwamba tunasema akifanya hivyo aende kulala, hapana. Yani sasa ana muda wa kufanya maendeleo zaidi.
Gharama
Gharama tutawapatia kwenye karatasi zetu, gharama ya hiyo complete na hii, kwa sababu kuna hiyo, kuna hivyo jumla lita 60.
hii ni lita ngapi? Lita 60.
Hiyo kutoka hapo chini mpaka kule juu ni mfuko mmoja tu wa simenti.
Yenyewe hajamaliza.
Amalizia kisa maelezo why vitu kama hivi, kwa sababu naona tunagombana sana maafisa afya mtaani.
Sawa. Sasa hapa tunakuja kwenye mfumo wetu wa hii kalo. Hii kalo kwa ajili ya usafi wa mazingira. Unapoingia huko labda kuoga, kufanya shughuli zingine kwenye hivi vyoo viwili, ni vizuri hapa ukaa unanawa mikono. Utanaweza kuchagua maji ya moto au maji ya baridi. Na tukiangalia hii sinki yetu hapa ni sinki kwa ajili ya kukusanya maji yetu yote na kuzuia magonjwa tofauti tofauti ya mlipuko. Kwa hiyo maji yetu yanayotoka kwenye choo chetu yatakuwa yanaingia humo yote.
Lita ngapi?
Hichi kinaweza kikaingia lita 150. Na hatujachimba umbali mrefu sana kutokana kuna visima. Kwa hiyo tunavyochimba juu juu, haya maji ya juu, maji yanakuwa yanaenda kwenye hizi za juu. Kwa hiyo yanakuwa si rahisi sana kuchanganyika na yale maji ambayo tumeenda kusima, tumechimba kwenye vile visima vyetu vilivyoenda umbali mrefu. Kwa hiyo
Kama jinsi ya uchimbaji wa visima. Kwa hiyo tumekuja sasa kwenye visima vilivyokamilika. Kwa muda huu wa mazoezi tuliyofanya, tumefaulu kuchimba visima at least 4 katika eneo hili. Sababu mnajaribu, kila mtu anajaribu ili tunapotoka hapo kila mtu amekuwa amekamilika. Sasa hapa ni kisima, hii bomba unaiona ndio bomba hiyo hiyo imekwenda mpaka chini kwenye aquifer, yani eneo la mikondo ya maji, lakini hiki unachokiona tayari na pampu imeshakamilika. Kwa hiyo pampu hii kiukweli mtu wa uchumi wa kawaida ataimudu. Tumezoea kuona kwamba mtu mwenye kisima cha kisasa ni yule tajiri peke yake, lakini kwa teknolojia hii wote hata wale wa kawaida watamudu. Na hizi visima vyetu na pampu ni vya household, yani tunasema familia. Kwa mfano unasema hapa kuna mzee labda Nyachi na familia yake ana kisima chake. Hapa ni mzee Danda anakuwa na nani yake. Sio kwa ajili ya communities kama kijiji au nini. Hiyo tunayo teknolojia nyingine hapo, kuna mashine kubwa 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 na kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa leo tunawatembeza kwenye hizi low cost water and sanitation technologies. Sasa hapa jinsi gani anaweza kupampu mtu? Tuna pampu za aina mbalimbali. Kwa hapo kitendo cha kufanya hivyo tayari ana pampu hapo, maji yanatoka. Kwa hapa tumeunganisha yanaenda kule juu. Lakini ili muweze kuona ni simple, hiyo pampu unatengeneza kwa masaa kama matatu, halafu itakuwa tayari imesha. Nadhani mnaona kule. Sawa. Hapa tuli maunganisho ya bomba ile kule tumeunganishikia.
Hiki kisima tumechimba siku mbili tu kimekamilika na kufunga bomba. Kwa hiyo Kisima hiki kwa mtu wa hali ya chini, kila mmoja lazima awe na kisima kama hiki. Na uzuri wa kisima hiki kwa sababu vile vifaa kwa mfano pampu tunatengeneza wenyewe hapa hapa. Kwa hiyo tunakichimba kisima, siku ya pili yake tumetengeneza pampu. Kwa hiyo tayari tunakuachia kisima tayari kimekamilika.
Kwa kuongeza,
Kwa
teknolojia hii tunaona ni nzuri kwa sababu mazingira mengi ya familia zetu wazazi wanakwenda kazini, lakini ukiwa na vile visima vya asili vile vya jembe ndio tumepata kesi nyingi za watoto kutumbukia. Nadhani mmeshawahi kusikia kwamba mtoto wa mtu fulani tunatakiwa tuache kazi zetu twende kwenye tukio la mtoto ametumbukia kwenye kisima. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri sana kwa nyinyi wadau ambao tumewaalika mkajaribu kuwa wajumbe wetu huko, labda baadaye tutakuwa hivyo visima vya vipana ambavyo vimetufanya sisi tukapata huzuni ya kuondokewa na ndugu zetu, ila pamoja na kuacha kazi zetu kwenda kwa tukio hilo siku mbili zaidi, tatu mpaka mbili mpaka tatu za kukaa mahali hapo, ni hasara pia ambayo unayapata kwa njia mbalimbali. Aidha umepampa kutoka mtoni, au umekinga maji ya mvua kwenye nyumba yako, au yale yale maji ya idara maji ambayo NJUWASA wanatuletea, ukiyahifadhi kwenye tenki lako, hata siku mbili wakikata wanagawa kwa mtaa mwingine, wewe unakuwa bado unayo, lakini kwa gharama nafuu. Tenki hili halijengwi kwa tofali jamani. Hili ni tenki ambalo unatumia molda ambayo ni hizi ceiling board unazikunja, alafu kunakuwa na nyaya unaziweka humu pembeni, binding wire za ujenzi, halafu unaanza kazi ya cement. Unaendelea kwa layer mbalimbali, lakini huko ndani kuna namna tunavyofanya kwa utaalamu ambayo ni tofauti na matenki mengine ukijenga. Unajua kwa hao wenzetu wa RUWASA na NJUWASA wanafahamu force ya tenki, ndio maana kuna vitu vya ku reinforce. Kwa hivyo mpaka hapa nilipo gharama yake ni 250,000, ambapo wewe ukienda kununua sim tank la kule dukani inafika 400,000. Lakini hilo sim tank la kule dukani ukienda shambani kwako liko hatarini kwa moto, liko hatarini kwa wakulima mbali. Unajua sasa hivi kuna kilimo hiki cha parachichi. Kwa vijana kutokana na hali ngumu ya uchumi wanajaribu kutembea kwenye mashamba mbalimbali, ikiwa iko mtu yule hayupo, wanabeba hizo vitu kupeleka mahali kwingine. Lakini ukiwa na hili, mtu akipita anajua hili hawezi kufanya chochote, anaacha. Lita 2500. Ndani huko kuna umbo ambalo tumelitengeneza linalostahili kupunguza ile pressure ambayo huwa inapasua matenki. Ukuta wake ni sentimita 4 namna hii. Huu ndio ukuta huu. Na lina mfuniko. 250,000 na fundi na kila kitu. Yaani ukiwa na 250,000 hili tenki litakuwa liko pale nyumbani kwako, ila kwa mazingira ya Njombe. Endapo utasema labda ni Mbarali au tunakwenda Mabadaga, kwa hiyo pale, kwa sababu kutakuwa na kusafiri, kutakuwa na vitu fulani ambavyo pengine havipatikani huku, inatakiwa vichukue huku, itaongezeka. Na hapo sio sana. Kwa hawa jamaa waliojifunza wote wanajua kufanya hii kitu. Na sasa hivi kama tunavyojua maendeleo hapa Njombe yanakwenda kwa kasi, maji na yenyewe ni chachu ya maendeleo kwenye vitu tunavyofanya. Limejaa maji. Kwa pressure hii unaweza ukamwagilia eneo lako. Inlet unaweza ukaweka direct au utaamua kuchimba kwa drill, kwa sababu lina mfuniko pale, pako wazi. Kwa hiyo ukachukua tu mpira kwenye line unaweka hapo. Ndio maana imekuwa
Kwa hiyo lita 2500 ndio bei.
lita 2500 ni shilingi 250,000. Tumecalculate materials, tumempigia pia fundi yule atakayekuja kujengea hilo tenki. Tayari unakuwa na tenki hili nyumbani kwako. Ndio maana tunasema low cost, yani gharama nafuu.
Affordable kwa watu hata wa hali ya kawaida wale. Sio vitu vya matajiri tu. Tumezoea kuona tajiri fulani tunasema huyu bwana Gamkwete si nani ndio nani yake hii, lakini kwa hii hata wale wa kawaida watamudu. Tanki hili unaweza ukavunia maji ya mvua. Unajua ni ajabu sana, mtu huko nyumbani kwako mvua inanyesha, umekimbilia ndani, lakini mvua imeisha, unachukua ndoo unakwenda mtoni, pengine ukaanguka kabisa. Msimu wa mvua kuna utelezi mwingi, lakini kumbe ile mvua ilikuwa ndio maji tayari. Ungekuwa na tenki hili ambalo pengine watu tumekuwa tukitumia kwa matumizi ya hovyo, labda bia kadhaa tu, siku moja tu gharama hii umeshaimaliza. Sasa unakuwa na tenki lako pale, mvua imenyesha, umevuna maji ya mvua. Baada ya hapo mvua imeenda hata siku tatu siku nne, wewe maji unayo. Ndio kutumia process tulizonazo ambazo ni chachu ya maendeleo. Wale watu wa MJUWASA pengine wataona kama huyu jamaa sasa anazungumzia kwamba sasa baki hawatanunua maji, lakini nao ni wadau wa maendeleo. Yaani na wenyewe katika ushauri wao wanasema tusitumie maji ovyo. Katika ushauri wao wanataka ili mitaa yote itoshe, kwa sababu imefika wakati sasa miradi yao iliyokuwa labda ni ya miaka 10, sasa miaka 10 imeshapita, na hiyo bajeti ya kutengeneza mradi mwingine haipo. Tunaanza mgao leo, tunasema Chaugingi, wiki moja nyingine Mgendela. Sasa kama ukiwa na teknolojia hii utaendelea kuwa na maji nyumbani kwako. Vitu vingine vipo katika mazingira yetu. Ndio maana katika mafunzo haya nadhani itakuwa ni chachu kwa kila mmoja kuwa na vitu hivi. Kisha maji tumeichukua tukaiweka hapa chini ili kila mmoja wetu aweze kuona vizuri. Sasa ni teknolojia ya kibunifu, vitu vyote hamna cha kwenda Dar es Salaam hapa kukinunua. Unanunua materials, unatulia either kwenye workshop au mahali fulani unapofanyia kazi, unatengeneza, mwisho wa siku unapata maji moto. Lakini hii system humo ndani kuna lita 40 tayari zina maji yaliyochemka. Nafikiri mnaweza mkajaribu mlioko karibu hapo. Hayo maji kwa alipopata moto unaweza ukanyonyolea kuku. Kila sogea tu, sogea tu. Sasa hii ni natural resource ambayo kiukweli sio umeme wa TANESCO wala sio kuni ambazo tumekata miti hovyo huko porini. Ni ubunifu kwa rasilimali tulizonazo na ujuzi tunapata hichi kitu. Lakini na yenyewe hii inachemsha maji kwa jua kwa siku, yaani kutoka asubuhi mpaka saa 12 haichemshi tena, sasa hakuna jua. Ukimaliza hayo yaliyokuwa humu, usiku utakuwa huna maji. Kwa hiyo tukaendelea kufikiri, baadaye tumekuja na nyingine ambayo ni more advanced, yani yenye kiwango cha juu kuliko hii. Hii mgongoni kwangu. Sasa kwa sababu inachemsha alafu inahifadhi. Tanki hili lina lita 75. Tumeweka hivi kusudi kila mmoja aone. Lakini kuna bati lingine huwa linatengenezwa hapa nje linazunguka hii tenki, halafu kwenye nafasi hizo tunajaza pumba za aidha mpunga au pumba za mbao. Na tumebahatika hapa Njombe ziko watu wanamwaga tu mahali fulani za bure tu. Ukifanya kwa mtindo huo tuliosema, unakuwa na maji ya moto usiku mzima mpaka asubuhi. Unapoenda kazini unaoga. Usiku mara nyingi wanaooga ni watu wazima, watoto saa 11 tu watoto wameshaogeshwa. Maana usiku wanakuwa wamelala. Wakati mwingine wanasema kuna baridi zaidi. Kwa hiyo anayeoga usiku ni wale vijana wakubwa na wazazi. Sasa ukiwa na lita 80 za maji moto kabla ya kuyachanganya na haya ya baridi, maana yake una lita 100 na point ya kutosha kuoga mpaka asubuhi kwa nishati ya jua. Kwa hiyo unakuwa na kifaa hiki kama hichi nyumbani kwako, unatafuta location nzuri ambayo haitingi wewe shughuli zako za kawaida, kwamba unapopita unaona imekaa pale.
Alafu hili na lenyewe unaitafutia stendi pembeni karibu na vyoo vyako. Inaweza kuchemsha ikasafisha kwenye mpira mpaka mahali ilipo hii hapa. Baada hapo una maji moto ndani muda wote ule ni kuoga na safari nayo. Kwa vitu ambavyo tunavyo. Ndio maana tukawaalika nyinyi wadau na viongozi wa serikali kusudi muone hivi vitu kwamba vipo, na ili watu wengine waweze kujua, lazima nyinyi viongozi na wadau mbalimbali waweze kuwa wameviona. Mnaona kuna pipa limewekwa, lakini lile pipa tulitaka muweze kuona, ila ni mfano wa tenki ya maji ambayo kila mmoja wetu nyumbani kwake anayo. Walio wengi hapa nyumbani kwao wanazo tenki hizo. Kutoka kwenye tenki lako ambalo aidha maji ya serikali ya NJUWASA yameingia pale au maji ya kisima chako umeyapeleka pale, kunakuwa na njia sasa inayoshuka chini, inaleta kwenye sola hita yako, lakini nyingine inaenda kwenye matumizi mengine ya nyumbani. Ehe, ndio kazi ya hiyo.
Ziko vizuri kwa kweli na ni nafuu. Sasa baada ya kuchimba hivi visima, ni nini kinafanyika juu ya haya maji kuhakikisha kwamba kweli ni salama na yanaweza yakatumika kwa binadamu?
Sawa. Kukujibu hilo, naomba twende moja kwa moja kwenye sehemu ambayo nitakuwa na vitu vya msaada katika kulifafanua hilo. Ndugu mheshimiwa kutoka SIDO ambaye ameuliza swali, naomba kumjibu swali lake. Kwanza, unapokwenda kuchimba kisima mahali fulani, kuna kitu kinaitwa location of borehole or location of well. Lazima uhakikishe unapachimba jirani yake hakuna vichafuzi kama choo karibu na kisima, kwa sababu huko chini kuna mwingiliano fulani wa njia za maji, maana huoni. Unaangalia location, labda pengine kuna vichafuzi vya magereji, yale mafuta inavyonyesha mvua kiasi fulani kinazama chini. Vichafuzi viko vingi, hata makaburi nayo ni vichafuzi vya maji ya chini ya ardhi. Sasa huwa tuna kifaa hichi. Of course hichi kifaa ni kwa ajili ya bakteria tu. Hii ni chujio kwa ajili ya maji ya kunywa. Tunawashauri wale watu kwamba bwana, kwa sababu hatujui huko chini, hebu utumie hii filter, kama kuna bakteria wowote na uchafu wowote, basi maji yako yale ambayo una wasiwasi nayo yatie hapa, alafu yakipita kwenye kile kifaa katikati hapo, huku haya maji hata uyapeleke maabara yoyote ile kwenye nchi yetu au nchi nyingine yoyote, ili mradi ni maabara, haya maji ni salama, safi na salama kwa ajili ya kunywa. Lakini haichuji minerals, kwa sababu kwenye miamba pia kuna uchafuzi mwingine kama arsenic. Arsenic ni aina ya vichafuzi ambavyo tunasemaje, kwa sababu kuna biological, kuna chemical contamination hizo, halafu kuna physical contamination. Kwa hiyo zile ambazo ni chemical wakati mwingine ziko kwenye miamba. Arsenic ni aina ya vichafuzi ambavyo ni vya hatari sana. Hii haifanyi kazi kwenye hiyo. Lakini akiwa ana wasiwasi na sisi tuna wasiwasi zaidi, huwa tunamshauri awasiliane na maabara. Tunayo maabara iko Mbeya. Usidanganyike, hapa hatuna maabara ya maji ambayo ni full analysis, haipo. Za serikali ziko Mbeya, ziko Iringa, kwenye ofisi za bond, mabondi. Kwa hiyo ukiwasiliana nao watakwambia uchukue sampuli kwenye kisima chako, ila iwe imefika maabara ndani kabla ya masaa 6 kuisha, ndio watawaona kama kuna bakteria, wataona kama kuna hivyo vitu vyote. Ukitaka full utalipa hiyo hela. Kama wewe ni mtu wa kawaida ni 250,000 kwa kukufanyia full analysis. Hatufanyi sisi, sisi tunakushauri wewe, ila ukitutuma twende, kwa sababu wewe hujui, tunafanya hiyo kitu na majibu yanakuja. Hiki kitu kimefanyiwa utafiti na WHO na certificate tunayo pale. Kwa hiyo hizi tunaziuza wenyewe, ndoo mawakala wa kuziuza hizi kwa hapa Njombe. Kwa hiyo Ukitaka kuipata hii basi tuambie. Swali lako uliouliza mheshimiwa, uchafuzi si kwa ajili ya visima tu. Hayo maji yanayotiririka huko chini, hata kama yanatiririka, hebu tuchukulie kwenye chanzo ambacho tunakitengeneza hapa Posta. Yale maji ukiangalia yanatokea juu. Huko juu ndio tulikuwa na TRA za zamani, kuna magereji, kuna nini, zile contamination zote zinaenda chini. Ndio maana hawa NJUWASA hawakuruhusu utumie hayo maji. Kuna treatment plant huwa wanafanya wana treat, hawajatuambia, hatujui sisi. Kwa hiyo matanki mengi ukienda utakuta kuna kama pipa fulani juu. Ile ni treatment. Wanajua wenyewe ratio zao, walishapiga hesabu maji yaliyojaa humu yanahitaji kiasi gani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, hata serikali inaagiza hivyo. Na sisi tunafuata maagizo ya serikali. Na sisi tuna leseni ya kuchimbia visima virefu na vifupi. Kwa mkoa wa Njombe, ukianza Iringa hamna leseni, labda wale Wahindi waliochimba na mashine ndio wanazo. Makambako hakuna, Njombe sisi ndio tunayo. Mpaka Songea hakuna leseni ya kuchimba visima. Ukiona gari inachimba visima hapa, hao ni wachimbaji wametoka mikoa mingine. Leseni ya kuchimba visima kwa mkoa wa Njombe ni moja tu ya kwetu. Na yenyewe ni kuipata ni shida sana. Kuna connection zinawekwa tatu. Moja ya kuingizia maji kwenye hilo tenki lako, moja ni hii ya kutolea kwenda kwenye matumizi. Hii ya kutolea kwenda kwenye matumizi huwa inakuwa kidogo juu kusudi kuruhusu sediments au dead stock zikae chini. Sasa huku pembeni utaweka wash out valve. Hiyo utakapokuta kwamba sasa maji yangu yalikuwa yametibuka sana, maana unapokuwa na maji yako uwe na muda ambao unaweza kuchunguza vitu vyako vinaendaje. Utakuta kule chini ni kuchafu, au umeshaanza kuona ule uchafu umefika mpaka kwenye kwa kutolea, utagundua ni chafu. Siku hiyo unapunguza maji kwa kumwagilia, yakibakia kidogo unafungua ile koki ya kuoshea. Kama una kijana wako au wewe mwenyewe ukaingia mle ndani, basi ukafanya usafi, na utakuwa unajua kabisa kumbe tenki langu hili natakiwa nilisafishe baada ya miaka miwili au mmoja, kulingana na ulivyoendelea kulimonta kwa muda wote. Sifahamu kama muuliza swali pampu ambazo zinatumia mionzi ya jua kupampu maji. Ipo hii ndogo, hii ina uwezo wa kupampu kutoka kwenye kisima chenye urefu wa mita 13 tu. Mita 13 ni sawa na futi karibia 40 hivi. Futi 40 maji yako yanakuja unatumia. Usikaone kwa udogo huu. Pampu hizi na zenyewe ni low cost. Tuna connection na mashirika fulani ya huko ambao wanatuuzia, na sisi tunajaribu kuangalia option mbalimbali ambazo watu wetu watapata hiyo huduma. Sio bure, ni ya kununua. Na pampu hii hata kwa wale wenye mabwawa ya samaki, unajua saa hizi tayari maendeleo yamekuja. Ukiwa na maji unaweza kuwa na kabwawa kako pale nyumbani. Lakini shida kubwa ambayo inawakumba wafugaji wa samaki ni baada ya muda fulani kwamba hewa ya oxygen imeisha, inabidi utoe maji uingize mengine. Si ndio? Mshawahi kusikia hiyo? Kwa sasa samaki wanaishi mle kwenye bwawa, maji yale yale, oxygen inaisha. Lakini ukiwa na haka unakawekea kachemba fulani pembeni, kuna muda fulani unakawasha, kakipampu maji kuja juu, alafu yanapofika huku juu yanachukua oxygen, yakirudi pale tayari maji yako automatic yanakuwa na oxygen. Kwa hiyo huna haja ya kubadilisha nani. Ukiwauliza wataalamu wa samaki wanakwambia bwawa lenye ukubwa kutoka hapa kwangu mpaka kwa huyo jamaa, yani mita za mraba, mita moja ya square, unafuga samaki 1000, vifaranga 1000, ukiwa na kitu ambacho kinaweza kutengenezea oxygen pale. Kwa hiyo ukiwa na samaki 1000 nyumbani kwako, basi ikifikia ukubwa fulani utawachukua samaki unawauza tena, unapanda vifaranga wengine nyumbani kabisa unakoishi. Hizi ni pampu ndogo, lakini zipo kubwa. Ukiwa na hii pampu, panel yake ni ya wati 60. Panel ndogo tu kataanza kufanya kazi hapa hiyo ambayo umekusudia. Na kana pampu hata ukiwa mawingu yameshaziba jua, yaani mawingu yameziba jua, lakini ule uangavu tu kwamba kuna dalili ya jua, maji yanaanza kutoka.
Iko kubwa yake hii mpaka mita 20. Mita 20 mara tatu ni ngapi? Futi 60. Inapandisha maji. Imewekea cheki cheki huku kusudi particles zisiingie mle ndani, zitaweza kuleta shida kwenye impellers au kuziba. Na yenyewe hii inatumia paneli ya wati 150. Kwa hiyo hizi zinapatikana hapa hapa, ndio maana ni ngumu kwenda kila nyumba kuambia bwana tuna pampu, itakuwa ni kazi kubwa sana. Ndio lengo la kuwaita nyinyi ndugu zetu viongozi, wadau, kusudi yawezekana ukakuta mtu ana shida hiyo ukamwambia, au katika mijumuiko yenu huko, maana mnakuwa na watu wengi, ukawaambia.
Unaona, hii ni system ya kuvuna maji yetu ya mvua. Mvua ikinyesha, tuna gata hizi. Kwanza unatengeneza gata, alafu unakuja unatengeneza kamtungi kako kadogo hapa. Huu mtungi ni kama ule pale, unabeba lita 60 za maji. Hapa unaweka chujio yako. Kwa mfano, mvua imenyesha, labda kuna wadudu walikufa hapo juu, ndege wamechafua. Kwa maji yanavyoshuka inakutana hapa na chujio ya kuchuja haya maji yetu. Yakishachujwa hapa, kuna bomba zimeunganishwa hapa, zinaenda pale kwenye underground tank. Ni bei rahisi sana kutengeneza. Kwa mfano hapa tumetumia nusu mfuko tu wa simenti, hata sidhani kama nusu mfuko inafika wa simenti na mchanga. Yanaenda kwenye tenki letu lile pale tulio hapa. Ndio. Kwa hiyo maji yakijaa humu, kuna pampu ina nani hapa ya kupampia maji kutoka ndani. Na kama kuna mtu aliuliza unasafishaje, system ni ile kama alivyosema nani bosi wetu hapa kwamba ukijisikia unataka kusafisha tenki lako, kwa jinsi ilivyotengenezwa hii system, pale chini kuna hii pump imegota kwenye kama kashimo kadogo kwenda chini. Okay, ukitaka kusafisha una spray maji yanaenda kwenye kile kishimo, hauna haja hata kuingia ndani. Una spray maji, una pump, ule uchafu unakuwa umeshatoka. Ule uchafu wote unaenda kwenye kashimo. Una pump, haina haja
Kwa hiyo uchafu unatoka kwenye
kwenye pump. Pump hii inatoa maji.
Inapitia. Ah, okay. Ndio tunataka tujue hivi. Kwa hapo uchafu unakuwa unatoka kwa mtindo huu.
Ndio.
Uchafu utatokea.
Utatokea kama hivi.
Unaweza ukaweka pump ya umeme, pump ya sola, unatengeneza kama hii. Na pia ni bei rahisi kutengeneza hii. Tena haina hata cost kama ile pale, hii ni rahisi zaidi.
Bei yake ni ndogo zaidi.
Yeah. Tunaona na bosi wetu, lakini ni rahisi kuliko hii hapa. Yeah. Hapa mitatu ya simenti.
Basi.
Ndio.
Na kama kuna fiber fulani hivi.
Fiber za
Mnatengenezea
Okay. Ni kisima kama kilivyo kile.
Ngoja.
Ni kisima kama kilivyo kile kule.
Kwa mikono.
Zilikuwa zimetumbukizwa bomba hapa. Umeona hiyo? Zilitumbukizwa bomba. Lakini sasa kisima hiki kimechimbwa tena nje, si ndio unakiona eh? Kwa sababu ya kufunga pump. Sasa hapa tunakuja kiufundi. Kwa sababu kuna pump nyingine zinapeleka kuvuta ile, maana yake kuna kusukuma na kuvuta. Wanasema suction. Suction, suction. Sasa kuna pump ambazo suction yake ni mwisho 7 mpaka mita 8. Sasa kwa sababu ni kirefu sana, pump haiwezi kusaka ikiwa juu. Kwa hiyo kimechimbwa, kwa hiyo pale chini pana pump. Chini kabisa pale. Ambayo sasa inaweza kasaki hiyo mita 7 na mita 8. Ambayo sasa tukisaki pale tunaweza kupandisha hapa kupeleka kule. Kwa hiyo pump ya umeme na watu zimeingia hapo. Pale chini kuna pump, kwa hiyo ina uwezo wa pale chini sasa ni mita 7. Kwa hiyo inaweza ikapandisha. Kabisa pale kuna pump iko chini kabisa ambayo inaifidi waya huo, basi inatumia umeme ndio. Lakini unaweza kutumia sola pia. Unaweza kutumia sola.
Yeah.